Tunashukuru, nadhani wachezaji wote tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, ni mchezo muhimu kwetu, ni mechi ya kufuzu AFCON. So lengo letu sisi ni kufuzu AFCON, so hatuwezi kufuzu kama hatujashinda mechi ya kesho. Kwa mchezo wote ambao uko mbele yetu ni lazima tupate matokeo. Tunaheshimu wapinzani, ni timu nzuri, wanatujua na sisi tunawajua. Tumekutana mara kadhaa kwenye michuano tofauti, so itakuwa ni mechi muhimu sana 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 kwetu. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji, nikiwa kama kiongozi wa wachezaji wenzangu, naona morali yao, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi nyumbani na kuweza kupata matokeo mengine ugenini ili tuweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Nipo kwenye timu ya taifa, siwezi kuzungumzia mimi binafsi, lazima nizungumzie timu. Nipo hapa kama nahodha kuzungumzia timu, wachezaji wenzangu. So kiufupi, labda kama sisi wachezaji tunatambua umuhimu wa mechi ya kesho na tunatambua ni mechi kubwa sana na yenye umuhimu mkubwa sana. Kila mchezaji kama mwalimu alivyotangulia kusema kwamba lazima tufuzu AFCON, so hatuwezi kufuzu AFCON kama hatujashinda mechi ya kesho. Tukishashinda mechi ya kesho, basi malengo yetu makubwa ni kwa ajili ya mechi inayokuja ya pili. So tukishinda mechi hiyo nyingine, then tutaangalia, tutakuwa na mipango mingine kwenye hatua inayofuata. Lakini siwezi kuzungumzia mimi binafsi, lazima nizungumzie timu kwanza. Nadhani kila mchezaji anatambua pale alipo. Tunajua sisi ni wawakilishi katika nchi, si ndio? Kila mchezaji ametoka kwenye vilabu vyake, tumekuja kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwanza kabla mimi sijaongea chochote na wachezaji wenzangu, lakini kila mchezaji anatambua umuhimu wake kuwepo hapa kwenye timu. So lakini kama kiongozi wa wachezaji wenzangu natumia nafasi hiyo hiyo kuongea vizuri, kuhamasisha tuweze kufanya vizuri, kwa sababu tunatambua umuhimu wa mchezo uliokuwa mbele yetu. Kwa hiyo morali inaanzia sehemu yoyote, kwenye mazoezi, muda wa chakula na kila eneo ambalo tutakalokuwepo, ili kuhakikisha tunatoa hamasa kwa kila mchezaji aweze kujiamini kuweza kufanya vizuri kwenye mechi ya kesho. Kuwepo, lakini hakikuwa na nguvu kubwa sana, lakini viongozi wetu wameona wakirudishe kwa nguvu kubwa sana na hamasa iwepo kubwa sana. Ilikuwepo lakini nje ya uwanja, lakini sasa hivi nadhani kimeletwa mpaka ndani ya uwanja. Unaona hata tukiwa kwenye tunafanya mazoezi, tunaimba, tunajipa wenyewe morali kuelekea michezo yote ambayo iko mbele yetu. Kwa sababu kuna mechi nyingine tunaenda kucheza, mwingine anakuwa labda ana stress na vitu kama hivyo. So lazima kuwa umuandae vizuri na kuwa morali kama vile inakuwa inatujenga vizuri sana, tukizingatia hii ni timu ya taifa. So tunatambua kabisa tukishinda sisi Watanzania wote wanakuwa na furaha. So lazima tupate matokeo, lazima tuende na morali sisi wenyewe binafsi. So hata viongozi wetu wanatambua hilo, ndio maana wanatusihi sana hata kwenye mazoezi na muda ambao tunapata tukiwa free tuweze kufanya vitu kama hivyo vya kizalendo. Kikubwa tunajua Watanzania wamekuwa hawana imani kubwa sana na timu ya taifa kwa kipindi hiki, kwa sababu hata timu ya taifa ikicheza wanakuwa hawaji sana uwanjani, lakini tunaomba wawe wavumilivu. Kila kitu kinakuja kwa mipango. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kufanya vizuri. So tunaomba waweke nguvu, watuamini kama wanavyoamini sehemu nyingine, basi kwenye michezo mingine basi watuamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri na tukapata matokeo ya ushindi kwenye mechi ya kesho. Na sio sisi peke yetu. Ukizungumzia dada zetu wale Serengeti Girls wamefuzu World Cup na wanaenda kwenye michuano mikubwa sana. Imekuwa ni kitu kikubwa kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu. So wawape support na wao, tupewe support na sisi, wapewe support under 17 ambao wanaenda kwenye michuano ya CECAFA, wapewe support Taifa Stars, wapewe support Tembo Warriors na timu zote za taifa ambazo zinashiriki, zote zipewe hamasa kubwa, kwa sababu tunaona Watanzania wengi wana support sana kwenye timu za vilabu, lakini timu ya taifa inapokuja kila mtu anakuwa anajiweka pembeni kwamba hii ni timu ya watu fulani. So hii ni timu ya Watanzania wote, mtu yoyote, waandishi, wachezaji, viongozi wa serikali na wadau wote wa michezo. Kwa hiyo tuweke hamasa kwenye timu zetu za taifa ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Tunataka tufike mbali, lakini hatuwezi kufika mbali kwa kuongea, hatuwezi kufika mbali kwa kusema na kulalamika. Lazima tuweke nguvu wote kwa pamoja, tushirikiane ili tuweze kufika pale tunapopahitaji.
Nadhani kwamba